Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 31 Januari mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Ameweza kushimikwa rasmi gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini baada ya kifo chake Meja Jenerali Peter Cirimwami aliyekuwa naibu kaimu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Gavana mpya ambaye aliweza kushimikwa na kuweza kupewa hatamu zake rasmi leo hii anaitwa Kakule Evariste Somo. Habari tulizo nazo zasema kwamba ni kupitia hati iliyosainiwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kukiwekewa vile vile sahihi mbalimbali ikiwemo ya waziri mkuu wa nchi kama vile waziri wa ulinzi nchini na wengine wote wanaohusika. Leo ndiyo aliweza kusimikwa rasmi katika jiji la Beni, eneo ambako ni ndilo litaweza kwa muda kuongoza au kuwa maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini, licha ya kwamba ofisi ya gavana au maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini inapatikana mjini Goma, lakini kutokana na machafuko yanayoshuhudiwa na kuweza kuingia kwa RDF jeshi la Rwanda ambao wanashirikiana na M23 kama vile AFC yake Corneille Nangaa, iliweza kulazimika wakuu viongozi wa serikali pamoja na maafisa wengi wa kijeshi waweze kuhama mji huo na kuweza kutafuta hifadhi kando. Hata hivyo, iliweza kuamuriwa na kupendeza wakuu viongozi wa mkoa kuweza kuhama au kuanza harakati zao za uongozi wa mkoa katika maeneo ya jiji la Beni, jiji ambalo ndilo litaweza kwa muda kusaidia kama vile uongozi wa mkoa kwa sababu ya machafuko yaliyoshuhudiwa katika mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Lazima tukumbushe hapa kuwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini si mgeni wala mtu ambaye haelewi eneo. Aliwahi kutumikia eneo hili tangu wakati nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipokuwa ingali inagawanyika sehemu sehemu, na hiyo upande mmoja kukiwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mjini Kinshasa, upande mwingine kukiwa MLC iliyokuwa ikiongozwa na Jean Pierre Bemba, upande mwingine kukiwa RCD Goma awali ikiongozwa na wakina Wamba dia Wamba kama vile wengineo, na kukawa vile vile RCD Kisangani iliyoongozwa naye Bwana Mbusa Nyamwisi, na RCD zingine kama vile N iliyoongozwa na Roger Lumbala. Kwa wakati huo, gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini Kakule Eva Somo aliweza vile vile kuwepo miongoni mwa askari waliokuwa tiifu kwake Bwana Mbusa Nyamwisi wakati wa RCD KML. Ni kuzungumuza kwamba liwali au gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini aliyetajwa kupitia hati yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mtu ambaye ana uelewa wa tosha katika maeneo haya. Tafrija au rafla za kuweza kumshimika gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini iliweza kufanyika siku ya Ijumaa leo ya tarehe Januari 31 mwaka wa 2025. Yote hayo yaliweza kufanyika katikati ya jiji la Beni, Wakikuweko watu wengi, maafisa wengi, watu wa tabaka mbalimbali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kiraia na watu kutoka sehemu mbalimbali, bila ya kusahau tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO. Watu wengi kama vile wanabunge wa taifa waliweza kuweko pia kwenye rafla hizi za siku ya Ijumaa leo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kuna Nini News, kumbuka hapa kwamba tafrija zote hizo ziliweza kufanyika mbele ya ofisi ya meya wa jiji, ofisi ambayo kwa muda ndiyo itaweza kusaidia kuwa ofisi ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na hiyo ni kutokana na hali ambayo iliweza kushuhudiwa katika mji wa Goma siku chache zilizopita. Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini aliyetajwa, yeye mara alipochukua matamshi aliweza kuahidi kwamba licha ya kwamba ofisi yake inapatikana katika mji wa Goma na kwa sasa akiwa katika mji wa Beni, mahali ambapo ndiko ameshimikwa rasmi au kupewa hatamu ya uongozi, aamini wazi kwamba mambo yote atakayoyafanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amekomboa mji. Ndivyo sasa mwenyewe gavana ameingia akiwa mwenye kusubiriwa. Yeye huyo unayemuona ndiye gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, ndiye huyo unayemuona akivalia miwani nyeusi. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, kama nilivyokuwa nikizungumza, walikuweko watu wa tabaka mbalimbali, wakaaji waliokuwa nje ya upango wa ofisi ya meya wa jiji, kama vile watu waliokuwa ndani, waalikwa haswa ndio walikuwa ndani ya upango wa ofisi ya meya wa jiji, lakini raia wengi walikuwa nje wakiwa wenye kufuatilia au kufuata kwa makini tafrija za kusimikwa kwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Jenerali Kakule Eva Somo. Watu wengi walikuwa wenye furaha kutokana na kwamba gavana huyo aliyeteuliwa na ambaye amesimikwa leo ni mtu ambaye anaelewa sehemu ambako anapatikana hivi sasa. Kwa mujibu wa protokali au wale ambao walikuwa wanahusika na tafrija za kusimikwa kwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini, gavana huyo aliweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa ni baada ya kifo chake Meja Jenerali Cirimwami, ambaye huyo alifariki dunia baada ya kushambuliwa alipojielekeza sehemu za Sake mara vita vilipotokota baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hao RDF, jeshi la Rwanda, kama vile M23 AFC yake Corneille Nangaa siku hizo zilizopita. Basi hebu tusikilize wimbo wa taifa ambao unamaanisha wazi kwamba tafrija zimeanza.
Mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News, lazima tukuangazie hapa kuwa tafrija ambazo zimefanyika leo ni tafrija za kihistoria, iwe kwake gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini kama vile wakaaji wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa ujumla, kwa sababu kama inavyofahamika, ofisi ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini inapatikana katika mji wa Goma na ndiko nafasi ambako shughuli zote za mkoa zinastahili kufanyika. Hali hiyo ilimpelekea gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Jenerali Kakule Eva Somo kusema kwamba licha ya kwamba anachukua hatamu za uongozi wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mwenyewe anafahamu bayana kwamba mkoa huu unakabiliwa na changamoto nyingi, na changamoto hizo ni uvamizi ambao mkoa unahikaliwa na jeshi la Rwanda. Lakini hata hivyo, gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini ameweza kuahidi kuwa licha ya kuwa ardhi au mkoa wa Kivu Kaskazini aswa sehemu yake ya maskani ya mkoa inaikaliwa na askari wa jeshi wa Rwanda RDF, lazima serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au jeshi la Kongo FARDC pamoja na wazalendo wafanye kile wawezalo na wahakikishe kile wawezalo kwamba watafia nchi. Ni kutokana na hayo amesema kuwa atafanya kile awezalo yeye pamoja na raia, wakiweko askari jeshi shupavu kama vile wazalendo, wafanye kile wanavyoweza kuhakikisha kwamba wanaurejesha au kuukomboa mji mkuu wa mkoa, yaani mji wa Goma, mikononi mwa utawala, hali inayoaminika kwamba itatendeka muda wa siku si nyingi, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitakubali kamwe iendelee kupata aibu au kuaibika mara kwa mara mbele ya nchi ya Rwanda. Gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambaye ameweza kusimikwa rasmi, huyu amehakikishia wakaaji wote waliokuja kuhudhuria tafrija za siku kwamba kwa kweli majukumu aliyoyapewa na ambaye ameyakubali, kweli anaamini kwamba ataweza kurejesha pamoja na raia wakahaji na jeshi la FARDC na wazalendo maeneo yote ambayo inaikaliwa kimabavu au ipo chini ya uongozi wa adui. Katika kusema kwake hivyo, iliweza kuwafurahisha wale wote wakaaji waliokuja kuhudhuria rafla za siku, kwa kuwa hicho au hiyo ndiyo kauli ilikuwa inasubiriwa kutoka kwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News, kumbuka hapa kuwa watu wengi waliweza kusoma vibarua pamoja na hati zinazomsimika au vinavyomsimika gavana huyo mpya kuongoza mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ikumbukwe pia kuwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini ni mkoa ambao unazingirwa, ni mkoa ambao unaongozwa na uongozi wa kijeshi, kwa kimombo ikifahamika kwamba etat de siege. Sio mkoa peke yake au wenyewe peke yake, bali ni mikoa miwili ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inazingirwa au ambayo inaongozwa kijeshi, yaani mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Ituri. Hiyo ni mikoa miwili inayozingirwa au iliyo na utawala wa uongozi wa kijeshi. Naye gavana wa mkuu Naye gavana huyu ambaye ameweza kuteuliwa leo, kwa kweli ndiye ambaye ataongoza mkoa huu kama vile gavana askari wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Na kabla aweze kuwasili, amekuja meya wa jiji la Beni Nyofondo Tekodol, ndiye huyu mnayemwona hapa, ni kamishna polisi wa taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu anaitwa Tekodal Nyofondo, ndiye meya wa jiji la Beni, yaani kamishna mkuu wa polisi, ndiyo cheo alichonacho kama vile meya wa jiji la Beni. Ikumbukwe tena hapa kuwa mikoa inayozingirwa, yaani mkoa wa Kivu Kaskazini na ule wa Ituri, kwanza kabisa magavana ni majemadari, lakini wale wanaongoza wilaya au tarafa au ni askari jeshi wanaokuwa na vyeo vya kanali, yaani kila administrator au kiongozi wa wilaya au tarafa ni kanali wa kijeshi. Pamoja na hayo, kuna viongozi wa jiji, yaani meya wa jiji. Mkoani Kivu ya Kaskazini kuna jiji la Goma, kuna jiji la Butembo na kuna jiji la Beni. Na hao wanaoongoza jiji la Butembo, Goma na kama vile Beni, wote hao ni makamishna wa polisi, makamishna wakuu. Na wale ambao ndio wanaongoza manispaa au wanafahamika kuwa, yaani wanyampara, wanafahamika kuwa ni polisi au anakuwa meja au anakuwa kanali vile vile au kamishna wa polisi. Ni kusema au tukumbushe hapa watazamaji au wasikilizaji wetu kwamba anayeongoza mkoa yaani gavana ni askari ambaye ana cheo cha gavana, na yule anayeongoza tarafa au wilaya ni kanali wa kijeshi. Anayeongoza ofisi ya meya au jiji ni kamishna mkuu wa polisi, na wale ambao wanaongoza manispaa nao vile vile au ni makamishna wakuu au omeja. Hayo au huo ndiyo utaratibu wa utawala wa kijeshi ambao uliweza kuwekwa katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri, ikiwa sasa takriban miaka 3. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, tuende tukamkaribishe na kumsikiliza gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini ambaye ametajwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua nafasi ya yule aliyeuawa, naye si mwingine bali gavana mpya anaitwa Kakule Evariste Somo, kwa jina maarufu wakimwita Eva Somo.
Musique, garde à vous. Faites porter les armes. Musique, ouvrez les bancs. Armes au pied, repos.
Honorables députés nationaux, honorables députés provinciaux, messieurs les maires des villes de Butembo et de Beni, messieurs les administrateurs des territoires de Beni et Lubero, messieurs les membres du comité urbain et territorial de sécurité des villes et territoires de Beni, Butembo et Lubero, mesdames et messieurs les chefs de l'administration publique, monsieur le chef du bureau de la MONUSCO, messieurs les chefs des chefferies et secteurs, mesdames et messieurs les membres des organisations de la société civile, mesdames et messieurs, à vos titres et qualités respectifs. C'est dans un contexte particulièrement grave que je prends ce jour les fonctions de gouverneur des provinces, alors qu'une partie de notre très chère province est occupée par le Rwanda. Situation qui renforce notre résistance et notre détermination à reconquérir et restaurer l'autorité de l'État dans ces zones soumises aujourd'hui à un régime barbare de terreur et de non-État. Je rends mes vibrants hommages les plus déférents au président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise, qui m'a fait un double honneur en m'élevant au grade de général-major et en me confiant les fonctions de gouverneur de province, respectivement par les ordonnances numéro 25/148 et numéro 25/149, toutes du 28 janvier 2025, une confiance de mission pour bouter l'ennemi dehors et restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la province. J'accepte de relever ce défi ensemble avec ma population et avec la détermination des vaillants combattants des FARDC et des patriotes Wazalendo, dont le sang de certains d'entre eux tombé sur le champ d'honneur symbolise le patriotisme vivant et absolu. Par cette occasion, je rends un vibrant hommage au général-major Peter Cirimwami, mon prédécesseur, mort au combat, arme à la main, et dont le sacrifice fertilise notre engagement à vaincre l'ennemi. Seul moyen d'honorer sa mémoire de vaillant soldat du peuple, et à l'honneur de qui je nous demande de nous lever tous pour observer une minute de silence en sa mémoire, oui, et en mémoire aussi de tous les officiers et soldats tombés sur le champ d'honneur, ainsi qu'à toutes les victimes civiles, les nombreux civils dans la ville de Goma et ailleurs, dans notre chère province du Nord Kivu. Je vous remercie.
Honorables, mesdames et messieurs, comme vous le savez tous, mon bureau se trouve à Goma. Je veux m'y installer le plus tôt possible. Et j'invite les officiers, les soldats, ainsi que les patriotes Wazalendo de ne pas céder au désespoir, mais de capitaliser leur situation actuelle, qui doit désormais servir de base arrière pour reconquérir tous les espaces occupés. Ce faisant, l'heure n'est plus au discours. Et la question à se poser est, est-ce que le dernier mot est-il dit? L'espérance doit-elle disparaître? La réponse est évidemment non. Quoi qu'il arrive, la flamme de la résistance congolaise ne doit pas et ne doit plus jamais s'éteindre et ne s'éteindra jamais. Chers jeunes, sur vous repose l'avenir de la République. Et j'en appelle les frontières de 1960. À tous les agents et fonctionnaires de l'État en province du Nord-Kivu, je vous exhorte à l'abnégation et à vous ajuster chacun dans son secteur d'activité en vue de contribuer à l'offre des services de base à la population, car, en ma qualité de gouverneur de province, je trouverai un équilibre entre la mission de restauration de l'autorité de l'État et le développement de la province pour améliorer les conditions de vie de la population. Ainsi, j'ai décidé ce jour de délocaliser provisoirement le chef-lieu de la province en ville de Beni pour me permettre de reconquérir la ville de Goma et tous les autres pans du territoire sous occupation. J'appelle toute la population, partout où elle se trouve, à répondre à la mobilisation générale lancée par le président de la République et de contribuer massivement à l'effort de guerre. Par la même occasion, j'en appelle à la solidarité de toutes les provinces et du pouvoir central pour qu'ensemble nous menions cette croisade de pacification et de développement de notre très chère province. Mesdames et messieurs, nous avons donc choisi de nous battre pour notre dignité et notre souveraineté, et la riposte sera à la taille de la provocation qui n'a que trop duré. Que vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Nord-Kivu, et je dis, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Je vous remercie. Musique, garde à vous. Musique, fermez le banc.
Shangilie sana liwali wetu namna tumemsikiliza.
Baada ya hotuba aliyotoa gavana askari wa mkoa wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Kakule Eva Somo, bila shaka liliweza kukutana na mdiwani mchaguliwa wa jiji la Beni wenye mkoa wa Kivu Kaskazini, Mheshimiwa Eli Mbafu Moja, ambaye kwa duru lake aliweza kutupa maoni yake kuhusu kuteuliwa na kushimikwa rasmi kwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini, naye akaweza kutupa mtazamo wake kuhusiana na kuteuliwa au kushimikwa kwa gavana mpya kama tulivyomsogelea, naye akawa na haya ya kutuzungumzia.
Kwanza tunarizika sana kwa kushimika huyu gavana wa mpya, na huyu gavana tunawaza kwetu ni kuona ya kwamba na nia yetu ni ya kwamba aweze kurudisha mahali pote kwenye huyu adui ameweza kukamata ndani ya province yetu, ndani ya jimbo yetu. Jimbo yetu kwa sasa inakuwa na magumu mengi sana ya ukosefu wa usalama, na wakati inakosa usalama haikuomba tena bunge yetu inakuwa bila huyu mtu mwenye anapashwa ongea, anapasha semea jimbo yetu. Ya kwanza, unajua tuliweza kupoteza liwali wa jimbo na leo tumepata huyu mpya, tunarizika sana. Sisi kwetu ni kumshindikiza kwa kazi, ila tuhakikishe ya kwamba jimbo yetu imerudia sawa zamani, na ameweza kukimbiza wale waadui, wale wenye hawana haja ya amani watoke ndani ya nchi yetu. Hatuwezi acha hii jimbo yetu mikono ya wale Wanyarwanda, hapana, hatutaitika hata santimeti moja, hatutaiachia wale watu. Tutakazana, tutapigana pamoja na liwali wetu, tuhakikishe ya kwamba jimbo yetu tumerudia nayo na tumeanza kazi vizuri. Kwetu sisi sawa wa bunge, kwetu ni kurizika zaidi.
Labda kunaweza kuwa ujumbe kwa liwali mwenyewe pamoja na wakaaji kwa ujumla.
Ujumbe kubwa kwa liwali, mimi kwanza namjua, haiko kwa leo, najua gisi ni mtu suja na anafanya kazi na ubidii, na wakati anafanya kazi yake na ubidii, na hiyo hiyo usuja ailete ndani ya fonction yake ya mupya, na tutaona namna gani tutamshindikiza. Na ya kabambi ni kumwambia asifatane na vitu ya kusemeka huku na huku, sisi tuko nyuma yake, tutamshindikiza mpaka mwisho na aweze kutusaidia kuweza kurudisha amani ndani ya jimbo yetu. Tumeteseka sana, raia imeteseka sana, na hiyo kitu ni responsabilite kubwa tunampatia yeye. Kwangu nashukuru.
Mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa yako ya Kiswahili ya Kuna Nini News, basi kufikia hapo sina cha ziada. Yale ambayo mnatoka kuyafata ndiyo yale ambayo tuliweza kuandalia leo. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Januari 31 mwaka wa 2025. Leo kuliweza kufanyika tafrija kali, tafrija ambazo zilikuwa ni za kumshimika gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, gavana askari Meja Jenerali Kakule Evariste Somo, ambaye ndiye jemadari gavana wa mkoa aliyechukua nafasi ya yule ambaye aliweza kuuawa siku za hivi karibuni, ambaye aliitwa kwa Meja Jenerali Peter Chirimwami. Gavana huyo mpya ana kibarua kigumu mbele yake, na mwenyewe aamini kwamba kwa kweli mkoa wa Kivu Kaskazini una changamoto, lakini mwenyewe amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye huyu kwanza aliweza kumpandisha daraja, kumpa Cheo cha meja jenerali. Pili, akamshukuru kwa kile alichokiita kumpa nyazifa za kuongoza mkoa wa Kivu Kaskazini, yaani yeye kutajwa na kuteuliwa kuwa gavana mpya wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, licha ya changamoto ambazo mkoa huu unaendelea kuwa nazo. Mwenyewe ameweza kuahidi bayana kwamba atafanya kile awezalo kutokana na majukumu anayoyapewa. Ataweza kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanaikaliwa na adui, mwenyewe mumemsikia kupitia hotuba yake, anasema anachukua nyazifa za kuongoza mkoa wa Kivu Kaskazini, mkoa ukiwa na changamoto nyingi, baadhi ya sehemu za mkoa zikikaliwa na Rwanda. Mwenyewe gavana amesema hivyo, akiahidi kwamba yeye pamoja na wakahaji wake, yaani raia wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, pamoja na askari jeshi wa taifa FARDC, bila ya kusahau vijana wazalendo, atafanya kile wanachokiweza kuhakikisha kwamba maeneo yote inayoikaliwa na adui imerejea mikononi mwa jeshi la serikali. Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini ametoa mwito vile vile kwa vijana pamoja na watu wengine kuweza kuwaunga mkono, haswa kulisindikiza jeshi lao ambalo ni jeshi la taifa linalojulikana kama vile FARDC, bila ya kusahau vijana wazalendo ambao wanashirikiana nao kwa ajili ya kupiga adui. Kabla tuachane, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kile ambacho nitakuomba kabla uondoke, wewe ambao labda una zoezi ya kutizama tu video zetu, kusikiliza tu habari zetu, lakini ukishindwa kulike, ukishindwa kucomment, ukishindwa kusubscribe, ukishindwa kushare, yaani kupartage kwa wengine, basi tafadhali muda wako ndio huu, na kuomba kabla uondoke, tafadhali usikose kusubscribe wewe ambao bado huja subscribe, usikose kulike wewe ambaye labda una zoezi ya kuondoka bila kulike, usikose kuacha comment yako kwa matangazo yetu haya. Vile vile usikose kushare, yaani kupartage kwa ndugu jamaa na marafiki. Mtazamaji, huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako hii pendelevu ulioichagua Kuna Nini News. Na nikufikia hapo sina cha ziada, na kukushukuru wewe mtazamaji wangu, wewe msikilizaji wangu uliyekubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho. Huyo mnayemuona akiwa mwenye kuzunguka ndiye gavana wa mkoa, akiwa mwenye kupigwa picha na baadhi ya wakaaji na baadhi ya waalikwa na baadhi ya maafisa mbalimbali na baadhi ya watu ambao walikuja kuhudhuria tafrija za leo. Basi hadi hapo tutakapokutana kwenye nyakati zingine, nasema asante kwa kuipenda channel yako hii Kuna Nini News.
Excellence, Monsieur le gouverneur de la province du Nord-Kivu, mon général, ainsi prend fin la cérémonie de ce jour. Le commandant d'état suivant, le commissaire supérieur adjoint, diplômé d'état-major, puis Fatousini Commande.